Leo imekuwa ni siku ya kihistoria, macho na masikio ya wana wa Mwanza yakielekezwa bandari ya Mwanza Kusini jijini Mwanza katika hafla ya ushushaji meli MV Mwanza ndani ya maji ya Ziwa Victoria, ikiwa ni hatua ya kujiridhisha na utimilifu wa umbo la meli.
Atakapobonyeza kitufe.
Meli MV Mwanza tayari imeingizwa katika kina cha maji ya Ziwa Victoria, tukio lililoshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa serikali, chama na wananchi.
Kama nilivyotambulisha, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, na kwa miradi ile ambayo imeshatekelezwa, kwa marubani wenzangu wanaweza kunielewa nitakavyosema hivi. Nyoka akiwa ameingia kwenye ndege, chini ya ndege hawezi tena paka. Rubani na mainjinia huwa ni kumshika akamtoa. Huwa wanainua ndege inakaa
Na je, kuna ile hatua ya kilele kwa maana ya kuanza kuweka chuma cha kwanza katika kitanda
Sasa inaelea kwenye maji tayari kwa maandalizi ya matengenezo mengine ya kumalizia mradi huu ili uweze kukamilika ifikapo Juni mwaka huu.
Wa fedha, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mingine ya ujenzi wa meli mpya kama nilivyokwisha kusema awali, ukarabati wa meli zilizopo na chelezo katika ziwa Tanganyika na Victoria kwa lengo la kuendelea kuboresha usafiri huu. Nitumie nafasi hii kuielekeza bodi ya wakurugenzi ya MSL kusimamia vyema management ya MSL ili kuhakikisha kwamba miradi yote itakayotekelezwa na serikali kama ilivyopangwa na kuleta thamani ya fedha iliyowekezwa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kusimamia mradi huu ili kuhakikisha unakamilika ndani ya muda uliopangwa ili meli hii ianze kuwahudumia wananchi mapema iwezekanavyo. Aidha, nitoe rai kwa mamlaka ya bandari Tanzania kuhakikisha inajipanga kuendelea kuboresha bandari katika ziwa Victoria ili meli hii iweze kutia nanga bila shida wakati itakapoanza safari zake. Tuna maeneo mengi ya ujenzi wa magati ikiwepo kule Kemondo, ikiwepo Bukoba, ikiwepo Mara pamoja na magati katika hii North Pole na South Pole hapa jijini Mwanza. Kwa wenzetu kupitia mamlaka bandari nchini tuharakishe, maana meli ipo tayari. Ndugu wageni waliko, mingine inayotekelezwa na MSL ambayo imeshakamilika inahusu ukarabati wa meli ya MV New Victoria hapa kazi tu, MV New Butiama hapa kazi tu, pamoja na ujenzi wa chelezo kilichotumika kujengea meli hii mpya ambayo leo tunashuhudia na tumekwisha iona ikishushwa. Kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji wa MSL katika maelezo yake ya awali kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu, kazi nyingi za ujenzi wa meli tayari zimekamilika na ikiwa kwenye maji, mkandarasi anatarajia kukamilisha kazi chache zilizobaki na hatimaye meli iweze kukaguliwa na TASAC kabla ya kupewa cheti cha ubora ili kuiruhusu iweze kuanza kutoa huduma ndani ya ziwa hili la Victoria. Kwa maana nyingine, kwa miezi 4 mpaka 5 tunaamini itakuwa imekamilishwa kwa maeneo yale ambayo bado kukamilika. Ndugu wageni waalikwa, naomba kupongeza serikali ya mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Malima kwa kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa mradi huu na mingine inayohusu ujenzi wa miundombinu ya usafiri inayotekelezwa katika mkoa huu wa Mwanza. Nizidi kuomba ushirikiano wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama katika kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika mkoa wetu huu wa Mwanza. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakuu wa mikoa yote ambao mko hapa leo kushuhudia jambo hili tangu kuumbwa kwa ulimwengu, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Leo hii tuna furaha tena kubwa sana katika kanda hii ya Ziwa Victoria kwa kusimamia miradi hii ya kimkakati katika maeneo yenu. Ndugu,
Tukio hili linaamsha matumaini mapya makubwa ya kuboresha sana huduma za usafiri kwa njia ya maji na mahusiano yake na connectivity yake, muunganisho wake na huduma zingine za usafiri. Kama mnavyofahamu, usafiri wa njia ya maji ni tegemeo kubwa sana kwa wakazi wa mikoa yetu iliyopakana na kanda hii ya ziwa. Aidha, mradi huu wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi ya muda mrefu ya serikali baada ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba mwaka 1996. Ndugu zangu, sisi wakazi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa Victoria kwa ujumla wake tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uamuzi wake Kwa kuendelea kuwekeza fedha nyingi sana katika mradi huu pamoja na miradi mingine ya maendeleo ya kimkakati iliyopo katika mkoa wa Mwanza. Kutekelezwa kwa mradi wa ujenzi wa meli hii ambayo imekuwa ni ndoto ya muda mrefu kwa wakazi wa kanda ya Ziwa kunatarajia kuchagiza maendeleo ya wananchi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli kwamba usafiri wa meli ni usafiri wa gharama nafuu zaidi na unawezeshwa kusafirishwa kwa shehena kubwa zaidi kwa wakati mmoja. Tukichukulia hali hii na muunganiko wa SGR ambayo inatoka bandari ya Dar es Salaam mpaka bandari ya Mwanza, hapa tunaona muunganiko ule unakuja kusogeza mafanikio makubwa zaidi, hasa kwa biashara ya kusafirisha mizigo nje ya nchi. Sasa kutokana na faida za usafiri huu, kujengwa kwa meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu kunatarajia kusaidia kuongezeka kwa huduma hii na uwezo mkubwa na kuongeza uwezo mkubwa zaidi wa kusafirisha mizigo mikubwa zaidi, na kwa namna hiyo tunatarajia kwamba uwepo wa meli hii pia utachangia katika fursa za kiuchumi kwa wananchi wa kanda yetu na kwa taifa letu kwa ujumla.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, tumefarijika sana kwa maendeleo makubwa yanayoendelea hapa Mwanza na ambayo ndiyo itakuwa chachu kubwa ya kukuza mikoa hii mingine yote iliyotajwa pamoja na nchi jirani. Kwa hakika nitumie nafasi hii ya kipekee sana kumshukuru kwa moyo wa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya na ya kizalendo sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru pia kwa kunikaribisha. Labda nitoe tu maneno machache kwamba meli hii ya MV Mwanza kwetu wana Kagera itakuwa ni chachu kubwa sana katika kukuza na kuunganisha mkoa wa Kagera na nchi jirani, kama ambavyo Mheshimiwa Mwesiga yuko hapa, balozi wetu wa Uganda Tanzania, na amekuwa akishirikiana nasi na ametoka Kagera leo kwa kazi kubwa sana ambayo ameishuhudia namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiifanya.
Katika uongozi wa Rais Samia hakuna kilichosimama. Leo tunashuhudia meli ambayo ilikuwa iko asilimia 42 wakati anachukua madaraka tarehe 19 ya mwezi wa 3, leo iko zaidi ya asilimia 82. Ni mafanikio makubwa, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameeleza daraja lile, daraja ambalo lilikuwa chini ya asilimia 30, leo tunashuhudia maendeleo makubwa, liko zaidi ya asilimia 60. Ndugu zetu wana Mwanza, sisi Geita, uwepo wa meli hii utachangia sana sana katika ukuaji wa uchumi. Sisi ni wazalishaji wakubwa wa dhahabu, zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya dhahabu inayozalishwa nchini inatoka katika mkoa wa Geita. Mzunguko wa fedha wa wananchi wetu wa Geita ni mkubwa sana. Unapokuwa na meli kama hii, inachochea shughuli za kiuchumi, lakini pia shughuli za uwekezaji katika mkoa wetu.
Lakini mama, nakupongeza sana, kazi unayoifanya kwa Wanamara ni kubwa. Niwaambie wananchi, mkoa wa Mara bado uko mbichi, uwekezaji haujafanyika vya kutosha, lakini kuna vituo vingi ambavyo vinakaribisha uwekezaji. Kuna mbuga ya Serengeti, kwa mkoa wa Mara bado uwekezaji haujafanyika. Kuna jengo uwanja wa ndege na kuna taarifa meli itajengwa kutoka Arusha kuja Mara, reli kwa ajili ya treni kuja mkoa wetu wa Mara. Kwenye mkoa wa Mara kama nilivyosema, ziwa Victoria limezunguka asilimia kubwa, lakini uvuvi bado unafanyika kizamani. Hakuna uwekezaji mkubwa ulio katika upande wa ziwa Victoria. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji wote kutoka nchi za nje, lakini Watanzania wenyewe, karibuni sana mkoa wa Mara.
Mafanikio mengine yanatajwa katika sekta ya usafirishaji wa majini nchini.
Sana.
Tutegemee meli hii kuanza kazi lini?
Matarajio ya mkandarasi ni kutukabidhi meli baada ya miezi 6 kuanzia sasa. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni mwezi wa 8 tunakabidhiwa meli. Sisi Taratibu nyingine zikikamilika za mkaguzi dhibiti TASAC akija kumalizia na kutupa cheti cha ubora, tunataka tuanze rasmi safari ya kwanza mwezi wa 9 2023. Yeah.
Labda hii inaakisi nini kwa upande wa Marine Service?
Kwamba sasa kampuni inaendelea kuimarika. Kama mnavyofahamu, mwaka 2016 hii kampuni ilikuwa imekufa kabisa. Tulikuwa tuna meli hata moja. Sasa hivi tuna meli 6 ambazo zinafanya kazi. Hiyo ni meli nyingine imeongezeka ya 7. View moja ikikamilika pale itakuwa meli ya 8. Sangara ikikamilika mwezi wa 9. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na meli 9 ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo inaonyesha uhai mpya wa taasisi ambayo kwa kweli inaweza ikawa chachu kubwa sana katika kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa sababu huu ni usafiri kwa njia ya maji ambao mnafahamu kabisa ni usafiri wa gharama nafuu na unapunguza sana gharama za bidhaa yoyote.
Tumaini, wewe ni mkufunzi wa chuo cha bahari DMI. Meli imekamilika. Kwanza mmejisikiaje?
Asante. Sisi tumejisikia vizuri sana. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuingiza fedha na kutia mkazo katika kuiweka taasisi hii ya MSCL katika sura hii. Kumalizika kwa meli kwetu sisi kama chuo cha ubaharia tunaona fursa za kupata mafunzo ya vitendo ndani ya vyombo hivi inaongezeka. Kwa hiyo vijana wengi zaidi wa Kitanzania watapata nafasi ya kuingia katika ubaharia na kufanya kazi katika vyombo vyetu vya ndani. Yes.
Hili ni tukio moja muhimu sana katika historia ya usafirishaji au logistics katika taifa letu. Na ni jambo kubwa la kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa. Ujue kwamba wakati anaingia mradi huu ulikuwa kwenye asilimia 40. Sasa tunazungumzia almost karibia kumalizika. Lakini maana yake nini? Unapozungumzia reli ya kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda, Jinja Port Bell, huwezi kuacha meli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakamilisha ule mnyororo mzima. Kwa sisi watu wa reli ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu reli hatuwezi kutoka kwenye maji, lakini kwenye meli, kwa kutumia meli tunapitisha mzigo. Kwa hiyo ni jambo moja muhimu sana katika taifa letu, na Mheshimiwa Rais anapozungumza kufungua nchi, hii ndio maana ya kufungua nchi.